Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Tarehe 26 ya mwezi Aprili mwaka 2020. Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao, awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Katibu katika Wizara ya Afya humu nchini Daktari Rashid Amani amethibitisha visa 12 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona na kupelekea ongezeko la idadi ya maambukizi kufikia 355, 8 kutoka kaunti ya Nairobi na 4 kutoka Mombasa. Kufikia sasa idadi ya watu waliopona kutokana na virusi vya korona imefikia 106 huku idadi ya waliofariki ikisalia kuwa 14.
In the last 24 hours, we have confirmed 12 new cases of coronavirus in the country, bringing the total number of confirmed to 355. 8 of these are from Nairobi and 4 from Mombasa. All the 12 are Kenyans, but 3 have a recent history of travel from Somalia. They are aged between 14 and 60 years. The Nairobi cases are spread between Kibera 2, Karen 1, Dandora 1, Eastleigh 1, Kasarani 1, South B 1, and Umoja 1. Mombasa's cases were found in Mvita Kuze 1, Mishomoroni 1, Mvita Bondeni 1, and Barsheba 1.
Akizungumza na wanahabari hii leo, Daktari Rashid amesema kamati ya dharura ya kupambana na virusi vya korona imeagiza madereva wote wa masafa marefu kuanza kupimwa virusi wafikapo kwenye mipaka. Vilevile ameelekeza serikali za kaunti kuongeza mafunzo kwa wahudumu wa afya, huku Wizara ya Afya wakishirikiana na serikali ya kaunti kuongeza vifaa vya kupambana na virusi vya korona katika hospitali zote za rufaa na zile za kata. Afueni kwa wakazi wa Mombasa wanaotumia kivuko cha feri katika shughuli zao za kila siku. Hii ni baada ya feri mpya ya MV Safari kuwasili jijini Mombasa kutoka Uturuki. Salmin Said na mengi zaidi.
Feri iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na gamu iliwasili hapo jana katika kivuko cha Likoni, kaunti ya Mombasa. Feri hiyo imetoka Uturuki na ina uwezo wa kubeba watu 1,000 kwa wakati mmoja, kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma za feri Bakari Goa. MV Safari itasaidia katika kupunguza msongamano kivukoni Likoni pamoja na kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Hata hivyo, feri haitatumika mpaka ikaguliwe kikamilifu na ipuliziwe dawa kutokana na janga iliyoko. Waliowasili na feri hiyo watapimwa virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kutangamana na wengine. Salmin Said, 001 FM, kaunti ya Mombasa.
Janga la korona linazidi kutatiza shughuli za elimu kote nchini. Kuna haja ya Wizara ya Afya kutafuta mbinu za kuwasaidia wanafunzi walioko mashinani kuendeleza masomo yao. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kilifi anatuhabarisha.
Wafanyabiashara wanaouza bidhaa tofauti na chakula katika kaunti ya Kilifi wanazidi kukadiria hali ngumu ya kiuchumi, kwani hawawezi kuenda kaunti zingine kununua bidhaa zao za biashara kwa wingi. Amri ya rais ya kutotoka na kutoingia katika kaunti za pwani imezidi kuzua hofu na kuomba serikali kuzidi kutoa misaada, ikizingatiwa kwamba watoto hawako shuleni na wanahitaji chakula na masuala mengine ya kimsingi. Wakizungumza na 00 FM, wakazi hao wametaka serikali kuwakumbuka wafanyabiashara hao wadogo na pia wanaouza sare za shule kwa kushindwa kukimu familia zao. Aidha, wazazi wamerai viongozi wao kama vile wabunge wajitokeze wasaidie watu wao wakati huu mgumu wa janga la corona. Nikiripotia 00 FM kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Wilson Sifa.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta imewaonya wanakandarasi wanaofanya kazi vibaya kuwa chuma chao ki motoni. Edmond Mwadime anaarifu.
Makontrakta wanaofanya kazi baya watajipata katika kupigwa kalamu na kusitishwa nyadhifa zao iwapo wataendelea kuwabagua na kuwatumia vibaya wafanyikazi wao. Mtendaji wa kazi za umma, usafiri na miundombinu katika kaunti ya Taita Taveta, Gaspar Kabaka, aliwaambia makontrakta hao kuwa viwango lazima vihifadhiwe kila wakati. Aliongeza kuwa atakuwa anakagua utendakazi huo muda baada ya muda kuhakikisha haki katika utendakazi.
Idara hiyo inapania kuboresha barabara zote zilizosombwa na mvua wakati huu wa mvua kali inayoshuhudiwa katika kaunti ya Taita Taveta na kaunti nyingine nyingi hapa nchini Kenya. Aliwahimiza makontrakta hao kuandika kazi vijana katika kaunti hiyo ili kuwasaidia katika kutenda kazi hizo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001FM. Vilevile unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001FM. Sina la ziada kutoka kwangu na kutakia usiku mwema. Jina langu ni Nixon, kusema kwa heri.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.